Muda usio kwa mrefu, na kama kawaida siko peke yangu, wajua huwa ninaye kakangu kipenzi, tunaandamana naye kwa sako kwa bako. Sijui leo amejificha maeneo gani. Kakangu, umetuandalia nini usiku wa leo?
Asante sana dadangu kipenzi Zubeida. Hakika leo niko roundabout ya Githurai 45 hapa jijini Nairobi. Upande ule wa pili ni kaunti ya Nairobi, alafu katika hii barabara moja tu ndio imegawanya. Upande huu wa pili tuko katika kaunti ya Kiambu. Na hakika leo gumzo mitaani kote hapa ni running mate, running mate, running mate, mgombea mwenza. Wengine wananung'unika, wengine wamefurahi, lakini tusidanganyane. Kura ya Mlima Kenya, kura ya Mount Kenya ndio itakuwa na ushawishi mkubwa, kwa sababu tumejua wamefaidika pakubwa leo katika pande zote mbili. Mgombea mwenza ametajwa Bwana Gachagua, Martha Karua, wote wanatoka katika mkoa ule wa Central hapa nchini Kenya. Wako baadhi wamelalamika kweli kama jamii ya kutoka mashariki, wakiwa matarajio makubwa yao Kalonzo Musyoka angepewa. Huku kwengine pia kwa UDA ama Kenya Kwanza walitarajia Bwana Kindiki kwamba yeye ndio angewakilisha katika nafasi ile, lakini kila mmoja ana maoni yake. Hebu tuwasikize marafiki zangu hapa wanasemaje, wameridhishwa na kweli wagombea wale walioteuliwa leo watakuwa na ushawishi wa kuamua nani atakuwa rais wa tano. Jamani, aje muko poa?
Tuko poa.
Tuanze na nani? Huyu ni Azimio. Mambo nasema tutakushikia hii. Jina lako?
Mimi sio majina yangu ni Moses Kiarie kutoka hapa Githurai 45 na
Umeridhishwa leo na wagombeaji wa urais walivyochagua wale running mate wao?
mimi nimefurahia sana kwa sababu kama Ruto amechagua Rigathi Gachagua, tumefurahia sana sababu huyo amekula shida kwa serikali, anajua mambo ya mkulima mdogo na yeye atasikilia mkulima mdogo kutoka pale chini, ni bottom up, wanasema ni bottom up. Lakini tunashukuru sana kwa sababu Rigathi Gachagua anajua mashida ya wachunaji majani chai na anajua mashida ya wenye kahawa. Tunashukuru sana sababu tunajua majani chai bei itaongezeka, wakiingia pale na Ruto mambo itakuwa sawa.
Haya, sawa. Rafiki yangu na wewe umepiga hiyo kofia. Mambo vipi?
Mambo poa.
Haya, wewe niambie, je, kuteuliwa Azimio ilivyomchagua Martha Karua kwamba yeye ndio sasa atakuwa running mate wa Raila Odinga, mwanamke wa kwanza katika historia kupewa wadhifa huo, wewe unasemaje hilo?
Mimi ninasema hiyo ni kitu rahisi sana. Juu sasa wamepea Ruto njia nyepesi ya kupita. Kama Martha Karua kwao achaguliwi.
Aje.
Sasa ni sisi tutamchagua kweli? Hiyo haiwezekani.
Haya, na mama pia naye hapa namuona pia anatabasamu. Habari yako?
Mzuri sana.
Hebu na wewe nipatie yako ya moyoni, habari za leo, Azimio kutangaza vile na upande ule wa Kenya Kwanza.
Mi nasema Martha Karua hawezi kataliwa kwao na sisi tumchague. Tumekataa.
Alikataliwa vipi?
Alikataliwa sababu hasaidii watu wa kwao.
Kwa hivyo wewe kama mwanamke haujafurahia kwamba
Sijafurahia kabisa kabisa.
hata kama ni mwanamke mwenzako, najua sasa
Hata kama ni mwanamke mwenzangu sijafurahia.
jomba choo wewe kuja hapa, wewe kuja hapa, wewe unajificha nini wewe? Mambo vipi?
Mambo poa sana.
Haya, niambie na wewe maoni yako.
Mimi maoni yangu ni kwamba Raila Amolo Odinga alifanya uchaguzi wake na Ruto amefanya uchaguzi wake. So sisi kama Wakenya tu play our part, tupige kura mahali ambapo kutakuwa sawa. Mimi ni mtu wa Azimio na nasema ni kwa wamama wote wamewakilishwa na wamama wenzao. Hiyo ni haki ya mtu, kura ni haki ya mtu.
Nikuulize, je, unaona mawindo ya kule Central, unaona wote wameweka pale jamaa kutoka Central, unaona Martha Karua ataileta ile nambari inayotakiwa na Raila Odinga kuongezea katika ugombeaji huu?
Kwa hakika Martha Karua anaweza. Tukiangalia kwa wanawake wote, ambapo unajua wanawake, kuna wanawake wengi na wanaume ni wengi na youth ni wengi. So mimi nasema kwamba kila Mkenya apige kura ambapo ataweza.
Wako wapi kina mama na ambao kuna haya, naye mamangu hapa. Shikamoo.
Marahaba.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Caro Wambui.
Unaitwa?
Caroline Wambui.
Sasa hebu niambie na wewe umetazama runinga leo, umeona wale running mate wa wagombeaji wa urais?
Nimewaona.
Niambie maoni yako.
Sasa mi nimefurahia Kama mama Martha Karua amechaguliwa na hiyo maisha itakuwa sawa kwa mama.
Maisha itakuwa sawa. Kwa hivyo wewe unaona kwamba upande wa Azimio una uzito sasa baada ya kuchagua.
Una uzito sana. Martha ni wa Kirinyaga na mimi ni wa Kirinyaga, lazima tumchague.
Haya, sawa. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Pamela.
Eti nasikia wewe ulitamani sana Sabina Chege ndio awe running mate wa Raila Odinga.
Mimi nilitamani sana mwanamke, si hata Sabina Chege, nilitamani tu kuwe mwanamke awe running mate ya Raila Odinga juu hata sisi tupate mahali tunaweza shikilia.
Haya. Nataka kupata mtu mmoja kutoka mashariki, kutoka Ukambani, kwa wapi hapa? Yoyote. Mmoja. Haya, zungu, unaitwa nani?
Naitwa Josephat Mwoki.
Nasikia mumelalamika kweli, mumesikitishwa kwamba kwa nini Kalonzo Musyoka hakupewa, na mnasema kwamba kura zenu milioni 2 huenda zisiingie Azimio. Ni kweli?
Ni kweli.
Hebu tuambie basi, tuambie Wakenya kwa nini?
Ndabia nasema hivi.
Angalia hapa.
Nasema sisi kama Wakamba tumelalamika sana, maana tulikuwa tumetoa kiongozi wetu ambaye tunamjua kama ndume. Ni kweli, lakini sasa tumeshangaa vile ilivyokuwa. Sasa tulivyoona ya kuwa sasa hajachaguliwa kuwa running mate.
Lakini amepewa, si ameshapewa kwamba yeye atakuwa ndo mkubwa wa mawaziri hapa nchini, mkubwa wa mawaziri.
Haya, hajakubali hiyo.
Kwa hivyo atasimama kivyake naye achague running mate wake.
Ameanza, amesimama kivyake, yeye amekuwa na independence sasa.
Mtatoa kura zenu kwa Azimio kwa ajili ya hiyo?
Hapana, hatuwezi toa kura zetu kwa Azimio sasa.
Zitabaki pale pale.
Sitabaki pale pale.
Haya, na wewe mzee, karibia na wewe rafiki, mambo vipi? Na wewe malizia, unaitwa nani?
Amjambo, amjambo wa Kenya.
Aha. Hatujambo.
Jina yangu naitwa Gadhiaka, lakini mimi sikuridhika na hiyo maneno.
Hii upande upi sasa?
Tunaona huyu mzee ameng'ang'ania sana kushika huyu mkono sana, sijui Kalonzo, lakini Kalonzo amemchenga. Sasa hapo hatukufurahia hata kidogo.
Kwa alimchenga vipi?
Sasa ni Kalonzo alikuwa anatarajia atapewa hiyo nini.
Haya, sawa.
Haya, kwa majina mtu mmoja tafadhali, mmoja.
Tutaendelea bro, tutaendelea. Kauli moja basi, kauli moja tu.
Kwa majina naitwa Martin Karu. Na mimi pia ni aspirant independent candidate huku Mwiki Ward.
Running mate kwanza.
So kwa pande ya running mate, hatuwezi complain since pia the women have been given their voice over there. Sa pande ya Ruto pia hatuwezi complain because he has chosen for us a wise leader. But sasa mimi niko na swali, my youth tuko wapi? My youth tuko wapi? My youth tuko wapi?
Zuia hapo.
Tumewekwa wapi?
Vijana wanasema ni kama upande wao wanauliza maswali wako wapi. Kwa hivyo hakika raundi hii mchezo wa siasa umegeuka kama ule mchezo wa chess ama sataranji. Kila move ina hakika ina faida ama na hasara yake. Kwa hivyo kama mawimbi baharini yanayumba yumba, lazima kila mmoja anafuata timing nzuri. Tutaendelea na mjadala huu kutoka eneo la Githurai. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, natazama Kivumbi 2022 running mate leo ndio mjadala. Tunarudi kwake Zubeida studio.
Naam, asante sana Bahaji. Bila shaka tutakuwa tukirudi tupate kauli zaidi. Yule ameuliza youth yetu nayo ni gani? Unajua kila mtu anajaribu kuvutia upande wake. Umepatia akina mama, mmepatia upande mwingine wanaume, sisi vijana mmetusahau vipi? Sijui iwapo uamuzi ambao umefanywa sasa, uteuzi ambao umefanywa sasa, iwapo